Promota wa ngumi nchini Juma Ndambile, ambaye alihudhuria kwenye kongamano la masumbwi lililoandaliwa na shirikisho la mchezo huo duniani WBC, amerejea nchini huku akieleza namna kongamano hilo litakavyoiwezesha Tanzania kupiga hatua kimataifa. Kongamano hilo lililofanyika nchini Marekani liliwakutanisha wadau mbalimbali wa ngumi wakiwemo mapromota na mabondia, huku bingwa wa uzito wa juu duniani Floyd Mayweather naye akihudhuria kongamano hilo.
Tanzania itanufaika. Kwanza, mtu ambaye ameonyesha nia ya kuja mapema iwezekanavyo ni Evander Holyfield. Amesema muda wote yuko tayari kuja. Hata Don King nimeongea naye na amesema naye yuko tayari kuja, bado tuweke mazingira mazuri ya kumfanya aje. Mayweather alisema ataangalia katika ratiba yake. Lewis naye yuko tayari kuja, hasa kutembelea mbuga za wanyama na mlima Kilimanjaro.
Nini hasa dhumuni la kongamano hilo?
Lengo lilikuwa ni kujadili tu kwa mwaka mzima maendeleo ya ngumi za kulipwa, na vile vile ilikuwa ni kujadili maendeleo ya ngumi kwa Afrika, na vile vile kulikuwa na azimio la kuanzisha amacha katika mkanda wa WBC.
Na